Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Isaya 9 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 9 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema hivi: maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimepita mbele, ninamshukuru Mungu huyu ambaye ni mpa mbingu na nchi, ambaye ananipenda, anaipenda familia yangu, lakini ananipenda mimi sana sana. Nikisema kidogo nitakuwa nadanganya. Ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninavyopita kama kawaida, ninavyopita kwenye madhabahu huwa Mungu ananipaga neno. Sasa nikaona amening'ang'aniza na hili neno kwamba ndo kaachilie kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila kitu unachofanya ni kwa sababu Isaya alitabiri kwamba huyu mwanaume atakayezaliwa atakuwa mabegani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na wewe ukiokoka, huyu mwanaume anakuwa yuko mabegani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hufanyi kwa ajili ya wewe, lakini unafanya kwa sababu yeye yuko mabegani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili tu nimejawa kumshukuru Mungu ambaye ameniwezesha, amenifanikisha katika mengi, lakini ni shuhuda tu mbili ambazo Mungu ametenda ndani yangu, kwenye nyumba yangu, hasa kwenye familia yangu, lakini kwa ajili ya yeye tu, wala si kwa ajili ya kusema mimi mjanja au mimi najua kuomba kuliko wengine, si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema yake na kwa ajili kwamba kaachilie na hilo neno kwamba ni kwa sababu ya ufalme wako nimeachilia mabegani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ushuhuda wangu wa kwanza si kwanza kwa wa kwanza kwa kusema ndo wa kwanza, ni shuhuda tu zote ambazo hazina namba, lakini tunaweza tukasema tu huwa wa kwanza ni hivi, ni kwamba ninamshukuru Mungu huyu ambaye amenipenda, huyu ambaye nimejieleza kwamba ni mzuri hasa kwangu, ninampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuja hapa mbele nikasema namshukuru Mungu amenipa vibanda kwa ajili ya mkataba ule nimechukua kwa ndugu yangu mmoja, au kwa mwenyewe alikuwa mmiliki, kwamba amenihamishia kwamba vile vibanda niingie mimi ule mkataba, na nikasema kwenye madhabahu hii kwamba nimeshapewa vile vibanda kwa ajili miaka 9. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mimi nikaendelea kumwomba Mungu, kama Mungu amenipa miaka 9, kwa nini pasiwe pa kwangu? Lakini namshukuru huyu Mungu ambaye ufalme wake unaokaa mabegani mwa wale wanaomcha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba kweli, ikawa si muda mrefu sana, namshukuru Mungu akanipa vile vibanda, ikabidi niende kule tubadilishe ule mkataba yule nani. Ni Mungu tu alifanya, si kwamba kwa ajili ya ujanja wangu, hapana. Vikawa ni vya kwangu moja kwa moja ambavyo tumeandika moja kwa moja kwamba maana sasa nimeuziwa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo tena la pili ambalo ninamshukuru na ninamtukuza huyu Mungu ambaye sijui hata kwamba yani semeje, lakini ametenda, ni kwamba na maana hata penye nani hapo anavyonipa hilo swala kwamba na maana mabegani, ni kwamba na maana hata kwenye hilo swala la vibanda ni kwamba si kwamba yeye apange, lakini mimi ndo nipange bei nimpe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona akifanya, akiniwezesha, nimepanga, nimempa hela, amekubaliana kulingana na nini? Ufalme wa Mungu ukikaa mabegani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili, nikawa nimeupata uwanja.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata ule uwanja, kama kawaida kutumia ule ufalme, nikafanya hivyo hivyo, ni ile kiwango ambacho natakiwa nilipe, ambacho natakiwa niseme mimi, ndio hicho hicho ambacho namshukuru Mungu amenipa uwanja kwa bei inayotaka mimi, lakini hata vile vibanda kwa bei inayotaka mimi. Hilo tu, narudisha utukufu na heshima ni kwa Mungu. Amen.